Siasa na uongozi, na kuna swala ambalo tulikuwa tunaligusia wakati ambapo tulikuwa tunamsikiza Mheshimiwa Raila kuhusiana na mambo ambayo wanawake wamekuwa wakitetea, kwa mfano kuhusiana na familia ilivyobadilika katika enzi za sasa, ambapo unapata kuna wanawake ambao wana watoto lakini hawana mume, iwe ni kwa sababu hawakupata ama yule mtu ambaye aliahidi kumwoa hakufanya hivyo, na pia kuna wale wanawake ambao walipata waume lakini wakafariki. Je, hili ni suala ambalo mnaliangazia vipi kwa wale ambao wanataka kugombea nyadhifa mbalimbali, kwamba wanawake wanapaswa kushughulikiwa kwa njia gani? Rahab.
Asante sana. Kabla ya kuongea hiyo ya kina mama, tulikuwa tunamsikiliza Madam Rais hapa ya ODM Women. Niseme ya kwamba na sisi tunafurahia Jubilee imepata Women League na tuko na Fatuma Gedi sasa ambaye anaongoza Jubilee Women League, and we look forward to being as proud as Beth here is doing a great job. However, maendeleo ilisaidia sana kufanya kazi ya wamama even in 2017, as I said, even before we got a Jubilee Women League. So we are very happy and we congratulate Beth for a job well done. Mimi singependa sana to classify hii maneno ya single women. Kama niongee kama Rahabu. Tulipomuona baba when he was in Wote, nakumbuka nilimueleza maneno ya widowed women and sometimes what wanapitia mabwana zao wakiwa wako, na hiyo ni issue sana sana ya shamba. Na tuliona Kisii, mama wa 87 years anauawa, tunaambiwa ni shamba, tunaambiwa ni whatever, lakini tulijua ni shamba baadaye. Sasa unajiuliza kama alikuwa mchawi nako 87, kwa nini hawakumuua when she was 50? Kama ni mchawi, si alimaliza watu wengi? Simple thing ni land. Kuna wamama wengi sana, na hii ni jambo tutapitisha bill na tutapatekea CJ who is a woman and we are very proud to have Martha Koome, ndio tuhakikishe kwamba wamama hawapatiwi mashida na familia mabwana zao wakienda. So kuna widowed woman aliolewa, alikuwa na familia yake, mzee ameenda, ameachwa akisimamia hiyo boma. Kuna single woman akuolewa kabisa na ako na watoto. Kuna single woman angependa kuolewa akupata bwana. So mimi singependa sana tuweke stigma. Tumetoka stigma ya HIV, AIDS na mambo mingi. Tuwe sasa I'm single ni woi woi. Ah, ah. Mungu akikujalia uweze kujifanyia kazi, uweze kusimamisha familia yako, hiyo ni familia yako. My late father ambaye akunipeana alikuwa ameenda when I was getting married. Nikiwa msichana aliniambia, kama unaolewa uolewe ushunge mboma yako. Kama utaolewa nitakupa shamba, ni msichana yangu na itaitwa huku, kutaitwa kwa Mwikali wa Stephen. That was his name. My father taught me and my mother, unaweza kukaa na ukae na dignity ukiwa woman. Hapa tunaomba dignity. Ulee watoto wako na hata wataenda waolewe na wewe hukuolewa. I mean, it's life. So ningependa sana we don't make women feel, oh, mimi sina bwana na mimi niko na bwana.
Lakini tutawasaidiaje haswa wale wanawake wa mashinani? Kwa sababu kama wewe unapotueleza kuhusiana na familia yako, unatoka kwa familia ambayo ina uwezo kwa kiasi fulani, lakini kuna yule mwanamke ambaye mume wake anapofariki anaachwa pweke, hana wa kumtetea. Mwanamke kama huyu anaweza kusaidiwa vipi na serikali ijayo kwa mfano?
Tuko hapo kama maendeleo tukiongea out of experience, si maneno ya Rahab ama Beth hapa ambaye pia alipoteza mume akiwa mdogo sana. Tuko hapa kama maendeleo ya wanawake, mafaili tuko nayo namna hii. Kazi yetu ni that grassroots woman, na ni wengi wale waliachwa na mabwana wakiwa very young mothers. Wacha sisi very young mothers 35 years na unafukuzwa kwa boma, na ndio wanajaa Kibera hapa kama housemates. Hiyo ndio biashara yetu. Ndio I am very careful wakianza kuitwa single na single. Hawa serikali ikiingia ile ingine, kwanza tumshukuru Rais Kenyatta amefanya kazi yake mingi sana on women empowerment, E4She na kila kitu. Pahali tunaomba kama ni baba ataingia, Akiingia tumempatia agenda, tuanze kutoka hapo. Hatuwezi kutatua hiyo hapa yote, lakini kuna ile mikakati tutakaa chini tuseme hawa wafanywe hivi, hawa wafanywe hivi, hawa wasaidiwe hivi. Na ninataka kusema kama zile funds ziko kwa Ministry of Public Service zimesaidia wamama, na kuna fund ilikuwa launched ya Widowed Women, lakini ile yangu muhimu sana leo ningependa kutoka nayo hapa, we should not give people stigma na hii maneno ya single single single. Hiyo hapo ndio Mungu alikuweka na alijua utaweza. Ukiwa ni mama mjane, Mungu alijua kufika hapo utakuwa peke yako na utaongoza mboma yako. Yule anjaolewa na ako na watoto, alee watoto yake, they are not miss. Hivyo ndio Mungu aliona maisha yao. Na yule pia anataka bwana na anjapata, we are calling on our boys. Tuko na wasichana wengi sana, tungependa kuona wakiolewa. They can also go into the diaspora and get husbands when they can. So for me, ni maisha iko na dignity na integrity na values. Na rais mpya akija, tunamgoja, tuko na file ya kusema widowed class hii, single class hii, watoto class hii, wababa class hii, vijana wetu class hii. We have the categories as maendeleo ya wanawake.
Naam, bila shaka mtazamaji, unaona kwamba makundi hayo ya wanawake sio tu kuhusiana na masuala ya siasa, lakini kuhusiana pia na masuala ya kijamii. Wana ushawishi mkubwa kuhakikisha kwamba wale ambao wanawania nyadhifa mbalimbali waweze kujua mahitaji ya wanawake katika ngazi zote za kitaifa. Lakini kwa sasa nataka tu tusikize maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Makueni.
Naam, asante sana Mashirima Kapombe na Nimrod Taabu, na wapata kwa njia mufti kabisa nikiwa hapa kaunti ya Makueni, tukitaka kuzungumza moja kwa moja na wanawake kwenye kaunti ya Makueni kuhusiana na swala zima hili la jinsia ama usawa wa jinsia katika uongozi wa taifa la Kenya. Na hii leo pia tunataka tuwaulize iwapo yale makundi ya wanawake ambayo wako nayo kama vile maendeleo ya wanawake na makundi mengineyo yana ushawishi kwenye siasa na uongozi wa kitaifa. Wacha tuungane moja kwa moja na huyu hapa, kuja karibu. Unaitwa nani?
Mi naitwa Zipora Mwende Kavo, natoka Mkuyuni.
Nitakushikia.
Sisi kama wanawake tuko na sauti kubwa katika nchi hii ya Kenya. Sisi tunataka viongozi wanatujali sisi wakina mama. Kwa hivyo hatutaki mtu anaanza siasa anakatia katikati. Tunataka mtu aende mpaka ndebeni. Ndio sisi ndio tunachagua watu, tunataka mtu anaweza tupeleka mbele, anaweza ona majali masilahi ya kina mama, ndio sisi twende mbele.
Labda nikuulize yale makundi ambapo mnafanya mikutano, mnaketi, mnazungumza, labda mnazungumzia sauti, mnazungumzia masuala ya siasa, unadhania sauti yenu ina ushawishi, inaweza kufanya mtu mwingine labda aamue atapigia mtu fulani kwa sababu amesikia kina mama wamezungumza?
Sisi wakina mama tunakuwa na muungano mmoja wa kuongea kitu kimoja, na wakina mama wakisema kitu wamesema. Sisi hatutaki mtu wa kuyumbayumba, tunataka mtu wa kusema ukweli na haki.
Labda ungependa kina wanawake wawanie nafasi za uongozi wa juu zaidi kwenye chaguzi zijazo?
Tunataka wakina mama wanaenda mpaka juu, si ati mtu kukatia chini, ati anaitisha kura alafu anakatwa. Tunataka mtu anaenda mpaka mbele ndio atutetee sisi wakina mama.
Naam, asante sana Mashirima na Nimrod. Hivyo ndivyo umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya kina mama hapa kaunti ya Makueni wakizungumzia swala zima hili la je, sauti ya kina mama ipo, sauti ya kina mama ina ushawishi kuhusiana na swala zima hili la uongozi wa taifa hili la Kenya na siasa za Kenya. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa kaunti ya Makueni, sina la ziada. Mimi ni Michael Mutinda, kwako studio.